Mm.
Nikaondoka nikaenda. Sasa yule bibi aliendelea kuniwinda sana.
Ah, sawa.
Kuniwinda sana. Sasa siku moja nimetoa ng'ombe, nina kibukta kile, yani ilikuwa nilisuruali ila nimechana tu na panga likawa likaptula.
Ndio.
Alafu nilikuwa na shuka nyeusi nikaipitisha humu.
Mm.
Pitisha ile shuka nikaifunga.
Mm.
Alafu nikachukua mkuki wangu, nikachukua na kisu nikakipachika, nikachukua na fimbo.
Sawa.
Nikaingia polini. Sasa nikaambia wale ng'ombe, tukaingia tukaenda machungoni. Sasa nilikuwa na kakengele fulani hivi.
Mhm.
Kuna vikengele fulani hivi ukienda kwa wale wanaouza madawa ya kienyeji, kuna tukengele, yani kuna wengine wanauza vikengele. Kuna ile kengele inayopigisha wanawekaga na kwenye ng'ombe, lakini kuna kakengele fulani wa huwa wanafunga kama ulishaona watu wanapiga zeze hivi, huwa wanavifunga juu ya lile pigio la zeze kama ulishaviona.
Okay.
Sasa nilikuwa na kakengele yako nimekapitishia ngozi fulani.
Mhm. Sawa.
Unaona ngozi fulani ya hako kwa mnyama ambako nilikwambia. Sasa nilikuwa naishika ile kengele na kuwa naipigia hapa sikioni. Sasa naipigia hapa sikioni. Sasa yani ile sasa ndio vibe unapokuwa unachunga, yani unasikia raha.
Ah, burudani.
Burudani, yani wewe sasa huo ndo mziki. Ni kama sasa hivi watoto wa sasa hivi kuingia kwenye disco toto wako humo, yani wataburudika.
Eh.
Yani kana kapiga kale kakengele naimba, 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 yani unatikisa tu hivi kichwa. Yani hapo unaimba, yani hapo unasikia raha, yani uko mwenyewe mwenyewe tu, maana unajiuliza sasa nitaongea na nani? Kwa unapofanya hivyo ni vitu ambavyo vinakupa vibe, yani unaona ni raha tu.
Eh, kweli kweli.
Sasa wakati nimepiga piga kale kakengele huku ninaenda, yule ng'ombe kiongozi kule akaunguruma.
Wa mbele.
Wa mbele. Kumbe aliona kuna vitu ambavyo yule bibi alikuwa ameviweka ili sasa mimi napopita apime uwezo wangu.
Mm, sawa.
Kwamba je, kati ya mimi na huyu dogo vipi? Mbona huyu dogo kama vile simuelewi ile style aliyotumia pindi kile ya kuchimba na nanili uchi.
Mm. Eh, sawa sawa.
Sasa akapita yule ng'ombe akaunguruma. Mimi nikapiga yowe huku. Ua! No, naweza nikaiambia kwa Kisukuma lakini bora kaka.
Mm.
Bora kaka. Sasa nilivyosema hivyo tu kalipa taarifa hii kundi lingine.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ikiunguruma tena mbe, mbe, ikiunguruma hivyo, baada ya hapo inainua tena kichwa. Tayari kundi zima limeshakuwa na mawasiliano mpaka huyu wa nyuma.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wanajipanga sasa namna ya kwenda kushambulia.
Mm.
Kwa yule ng'ombe wa kwanza alifika akachota yule bibi pembe, akapitisha kwenye mguu. Sasa alipopitisha hivi akamrusha. Nikaona kumbe ni mtu sio mnyama, mimi nilikuwa najua ni mnyama. Akamrusha yule bibi. Nikazuia. Nikajagirolo ilangagwa. Yaani manake mwacheni sasa huyu atakuwa amejifunza.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Nikamwambia hivyo. Sasa baada ya kuwa nimwambia wale ng'ombe, nikamwambia nitekereka kinene, manake nisikilizeni mimi.
Mm.
Msiende kinyume na kile ambacho mimi nawaelekeza. Nitekereka kinene, nitagohobera. Mnisikilize mimi sasa msije mkakosea.
Eh.
Wale ng'ombe wakasimama.
Mhm.
Unaona? Nikapita mpaka kwa yule bibi. Kamuuliza bibi, shida nini? Asa anasema hawa ng'ombe zako wataniua.
Mhm.
Kaambia umetega nini?
Mm.
Umeweka nini kule?
Mhm. Ehe.
Akasema hapana kitu. Na nilikutega, lengo ni nini? Yaani sasa nitaka kukupima uwezo. Umeuona sasa? Nasema haya katoe.
Mm.
Kafika pala akafanya alivyofanya hivi, alivyofanya hivi. Akaenda akasema pako salama. Sema sawa bibi, tuendelea kuwasiliana. Nikaendelea kupiga kengele yangu, nafanyaje? Na maana yani unakuwa jasiri, ni kama yani sijui tusemee tu nini kinachoweza kuwa jasiri sana, sijui simba, sijui nini.
Ninaondoka.
Yani unakuwa ni katili katili tu, yani unapokuwa unaishi mle, hutaki mtu yeyote, binadamu yeyote akusogelee.
Eh.
Yani anapokuja hutaki kabisa.
Mm.
Kwa maana yake anapokuja ukashindwa kumtambua. Sasa mimi nilikuwa na hilizi moja nilikuwa nayo hapa, ile hilizi ilikuwa ni ya kimti fulani. Sasa kama mtu sio kimti, kama mtu sio mzuri, maana yake ile hilizi inafanyaje? Inatikisika.
Inatoa ishara.
Inatoa ishara kwamba huyu jipange, sio mzuri.
Sawa.
Na kama tu yuko vizuri, maana ile hilizi inanipatia ishara fulani ya nywele.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapita sehemu ukasikia kama nywele zimefanyaje? Zimesisimuka vile.
Eh.
Sasa na mimi nilikuwa na ile shida. Nywele ikisisimuka najua tu huyu yuko sahihi.
Unajua.
Ikitikisika ile najua ha, huyu naye ni kiboko. Kwa hiyo namnyoshea mkono namwambia sasa wewe simama huko huko.
Eh.
No, simama huko huko.
Mhm.
Wewe ni nani na unatoka wapi na muda huu porini humu mnafanya nini?
Mm.
Utashangaa kama ni mtu anaweza kujibu atakujibu, na wengine wanakuwaga kimya tu, anakuwa anakuangalia tu hivi.
Mm.
Wewe ni nani? Huko tu.
Mm.
Nasema ah, sawa.
Mm.
Napiga makofi tu. Ng'ombe wanainua na tulina mgeni. Yaani manake tuna mgeni hapa.
Mhm.
Nasikia kiongozi anaunguruma. Simtambui.
Mhm.
Napiga na kupiga. Bwana kaka, unaona moja kwa moja yani yule yani alikuwa anasikiliza tu unasema nini huku.
Eh.
Ukishasema tu bwana gaga tayari anapita naye. Sasa aidha yule akikuomba msamaha unafanyaje?
Una
Unamwacha. Lakini kama naye atakuwa jeuri, unaacha wale ng'ombe wanafanyaje? Wanapambana naye, kwa sababu wale ng'ombe wana mazindiko ya kutosha mazito, aliyotoa mitambiko ya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni si rahisi. Kwa sasa mpaka na mimi nikaingilie.
Eh.
Manake ilikuwa ni vita kweli.
Ah, sawa.
Yaani mpaka ng'ombe watashindwa na mimi nikaingilie, ilikuwa ni vita kweli. Unaona? Kwa hiyo nawapa maelekezo, wale ng'ombe wanapita naye. Waliwahi kufukuza jamaa mmoja.
Mm.
Yule jamaa alikuwa vizuri kwenye mbio.
Yeah.
Wakafukuza, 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 wale ng'ombe wakaanza kulia. Wanamfukuza. Yule jamaa aliruka kwenye mti akadandia tawi akaruka akakaa juu.
Mm.
Ng'ombe wakajikusanya pale kwenye mti.
Chini.
Chini.
Mhm.
Sasa wanataka kusikiliza nini ambacho mimi nakisema.
Mm.
Unaona nini ambacho mimi nakisema.
Mhm.
Sasa maana yake kama mimi nikisema wazuru, wanamzuru kweli hata kama yuko kwenye mti.
Mm.
Walikuwa na mzuru kwa mfumo gani? Wao wanakojoa na kunya chini ya ule mti.
Mm.
Wakiwa wameuzunguka hivi, ng'ombe si ni wengi wamezunguka.
Mhm. Yeah.
Kila ng'ombe anakojoa na kunya. Kila ng'ombe anakojoa na kunya. Alafu baada ya hapo naambia twendeni.
Yeah.
Kwa yule jamaa kwenye mti ashuki.
Kwa nini?
Ila anatia mguu wake tu chini na kufa.
Mm. Ah, kwa ile inakuwa ni dawa.
Usalama wake ni kwenye mti. Yaani huku kukojoa na kunya, manake hana uwezo wa kuruka ule mkojo ataurukaje?
Ah.
Hana uwezo wa kuruka yale mavi atayarukaje?
Ah.
Sasa
Kwa huo mkojo na hicho kinyesi ni dawa.
ni dawa, manake ni maelekezo.
Roho ya mauti iko hapo.
Roho ya mauti.
Kwa hiyo akikanyaga tu ameisha.
Aya yameisha.
Mm.
Yaani pale sasa achelewi, bora hata angepigwa pembe.
Eh, eh.
Pale achelewi, ni kitendo tu kile cha kushuka tu.
Mm.
Tayari yule roho ya mauti imeshakaba.
Mm.
Na unamwona anakakamaa tu na kutulia.
Mm.
Tayari umeshamaliza.
Mm.
Kwa namuuliza maswali kule juu, vipi?
Yeah.
Shida nini?
Mm.
Nikumalize au?
Mhm. Mhm.
Akisema bana nisamee tu. Nini shida?
Yeah.
Mimi bana nilikuwa napita pita tu zangu na hapo hujasema ukweli.
Yeah, yeah.
Sema bana kweli nilikuwa nimekuja kujaribu na nini? Umefaulu? Nimeona moto ni mkali.
Mhm. Mhm.
Unapiga tu kikengele chako naanza kuimba. Kaka. Unaimba, unaimba, unacheka, unapiga yowe. Yaani unaishi kikatili, piga yowe.
Sio mtu kamili.
Sio mtu kamili.
Mm.
Halafu baada ya hapo namwambia sasa wewe ngoja nikusamee tu. Nitaka niue nile moyo, lakini sasa ngoja nikuache tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao naambia bemwe nakaja kito jagi, naona ng'ombe zinapiga tu zinaenda.
Mm.
Kwa hiyo nauzunguka ule mti, unauzunguka ule mti, unauzunguka, fulani shuka sasa.
Mm.
Shuka uendelee.
Ah, lazima ufanye kakitu wako.
Wewe unauzunguka tu pale. Si umemsamehe?
Ah, ah.
Umemsamehe, shuka tu.
Mm.
Nenda. Kwa maana yake mimi nilikuwa sipendi sana kuua.
Na sawa.
Yaani maana yake ningekuwa napenda kuua hata yule bibi lazima angekufa, hata yule mwenyewe angekufa.
Mm. Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Ila kulikuwa kuna wengine walikuwa wanafanya hivyo. Yaani maana yake akifika yeye sasa roho ilishaingia kabisa ndani ya mauti.
Mm.
Yaani yeye kila kinachotokeza mbele yake anasema nataleka jaga.
Mm.
Yaani maana yake mimi sisamei.
Mm.
Anaua. Kwa mimi sasa sijui tu sasa Mungu mwenyewe labda alikuwa anajaribu tu kuonyesha namna.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka nikajikuta sasa nimeingia kwenye mazingira hayo.
Mm.
Ya kuanza kujihusisha na mambo ya kishirikina. Shida sana ilikuwa ni changamoto ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Naona maisha namna yalivyoweza kupinduliwa, baba alivyougua, maisha tulikuwa tumeyazoea hayo.
Ndio. Mm.
Haya changamoto, nilipofika kwa baba mdogo napo mateso yakawa mengi, mimi ndo mwangalizi wa mifugo, niko huku, maazabu yanakuwa ni mengi.
Mm.
Sasa kuna wakati na mimi nilikuwa najaribu kuchimbua, kutafuta dawa zilizo juu zaidi ya baba mdogo ili niwe na uwezo mkubwa ambao naweza nikajiongoza.
Mm. Ah, sawa. Okay.
Kwa nimefanya vile mpaka siku moja, na ile kambi niliyokuwepo ilikuwa si rahisi kutoka.
Kwa nini ilikuwa sio rahisi?
Ilikuwa si rahisi kwa sababu ya maelekezo. Yaani manake kila mitambiko iliyokuwa inafanya lazima iambatanishwe na mimi.
Ah, wewe.
Sasa na maana kutoka kwenye ile ngome sio rahisi. Kwanza kule tulipokuwa masharti ni mengi.
Mm.
Hauwezi ukajitwisha ndoo ikifika saa 12.
Ndoo ya maji.
Ndoo ya maji huwezi ukajitwisha. Inabidi ubebe tu mkononi mpaka nyumbani.
Ukijitwisha nini kinatokea?
Yaani ukijitwisha maana yake haitoki, haishuki.
Inaganda.
Kuganda si haigandi. Yaani maana yake kama ni yani namna vile vitu so unaonaga mtu akibeba maji maana yake kama ni kutikisika ndoo itatikisika vile vile, kwamba haitasimama sasa basi imeganda hivi, lakini hautakuwa na uwezo wa kuitoa ile ndoo kainyofoa hivi ikashuka, uwezekano haupo.
Mm. Mhm. Mhm.
Maana kila unapojaribu hata kuitoa hivi mikono inakuwa haina nguvu, yani ni ganzi ganzi tu.
Mm.
Kwa hiyo mateso tu hayo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ukisema basi utafute namna ya mwage maji, kichwa kinakuwa kama vile kinang'oka.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tena urudi kabisa, uende mbali ambako hii mitambiko haifiki.
Mm.
Uende kabisa, ukishafika kule sasa uitue, itatua.
Mm. Sawa.
Tatua unaenda. Sasa na kule porini watu wanajifyekea eneo kubwa.
Mm.
Maana yake yani anaweza akafyeka hata heka 10.
Mm.
Yote hiyo ni ngome yake.
Ah, sawa.
Nikajizungushia pale. Sasa heka 10 mzee, kutoboa umebeba ndoo hivi mbili.
Ni kubwa sana hiyo.
Ni changamoto. Wewe walikuwa wanasomba maji mapema sana.
Mm.
Mapema sana. Mimi nilikuwa na tabia moja ya kubeba maji kupitia mlingoti au mpini.
Mm.
Naweka dumu la maji huku na huku, nafungashia hapa, naweka begani, alafu naanza kutembea.
Mm.
Naona kindozi, yani kwa kawaida yangu hapa sasa ni kwa kama vile ni ng'ombe anayeelimisha.
Mm. Okay, okay. Mm.
Sasa na maana nilitumiwa sana. Sasa baba mdogo yani alitumia sana kuninyanyasa, yani kila adhabu kalikali, kusomba maji nilikuwa ni mimi, unasomba maji, wakati mwingine ya ndama unasomba.
Mm.
Mashamba yanapokuhitaji mbolea wewe ndio unaenda kusomba.
Mm.
Kwa hiyo yani lengo lake ni kwamba hakuwahi kupata kibali cha kunipenda. Sasa ikafika hatua nikatoroka
Mm.
kwenye ile ngome.
Mhm.
Nilivyotoroka siku ya kwanza,
Mm. Na ulitorokaje?
kwamba sasa natafuta msaada sasa nije.
Na ulitorokaje wakati kuna ulinzi pale?
Yani wewe una, yani maana yake niliondoka usiku.
Sawa.
Nikaenda kama vile naenda kutafuta dawa fulani hivi.
Mhm.
Alafu nikapitilizia huko huko.
Ah, sawa.
Sasa nikaenda nikavuka mlima, ni usiku huo.
Mm.
Sina tochi, sina nini.
Mm.
Naona nilikuwa na simu fulani hivi ka Nokia.
Mhm. Mm.
Pale tulipokuwa kwenye kambi la ng'ombe, mimi ndio nilionekana kidogo ambao naweza nikatumia simu, hao wengine wote hawakuwa na uzoefu wowote ule.
Mm. Sawa.
Mimi nilikuwa najua kupokea na kutafuta majina.
Mm. Mhm.
Nje ya hapo sikujua kitu, kusave, kufanyaje, hapana. Yaani ni kupokea na kutafuta majina na kuwasha katochi hapo.
Mm. Sawa.
Sasa nikakaiba kale kasimu, nikawa nimeenda nako.
Mm.
Namlika, nikapita mlima wa kwanza, nikavuka, nikaingia kwenye pori fulani, nikapita pori tulivu.
Mm.
Zuri, tulivu, yani mle kuna vikelele vya ndege vinalia, vindege vizuri vizuri, yani ya usiku.
Usiku. Mm.
Penya tu. Wewe tushafundishana unakuwa, unajua bana uogopi.
Eh.
Uogopi.
Mm.
Nikapenya, nikapenya, nikakutana na kambi moja kati kati ya pori, kambi ya ng'ombe.
Mhm. Mm.
Unaona, kambi ya ng'ombe nikakutana nayo.
Mm. Mhm.
Nikatoa ishara, wadogo bane,
Umeshaingia au kabla ya kuingia?
nimeshafika kwenye ile kambi sasa, nimekaribia, manake nimeshaona ni wapi wanakokokea moto.
Sawa.
Na ukiona moto unawaka, manake jua hapa pana watu.
Sawa sawa.
So unazunguka, yani unaepusha kwanza.
Mm.
Hii Yani tuseme harufu yako, yani huwa sisi wanadamu huwa tuna harufu fulani ambao ng'ombe akiisikia au mnyama yoyote anajua kabisa huyu kuna mtu huku.
Ah, sawa sawa.
Unaona akinasa ile harufu.
Mm.
Sasa unaangalia upepo unaenda wapi, alafu na ukata.
Mm.
Sogea kule unaita badogo bane.
Mm.
Utasikia tu kimya. Badogo bane. Kimya. Nalengeni wingwa nisaka.
Mm.
Nachimeraga. Ukishasema hivyo kwamba ndugu zangu mimi ni mgeni, mgeni wenu.
Mm.
Nimepotea tu.
Mhm.
Naomba mnikaribishe kwenye kambi yenu.
Mm.
Utasikia hii ekera katu. Yaani maana njoo tu.
Mhm.
Unapenya sasa unaenda. Na wewe kwa hiyo inabidi uambie bana, mimi ni wa pori fulani na nipo kwa fulani, najishughulisha na uchungaji.
Mm.
Au wewe kama ni mtoto wa pale unasema, kama ni mchungaji unasema, uchungaji wa ng'ombe unasema.
Mhm. Mm.
Alafu pale sasa unasema shida ni nini mbaya ufanya? Bana, nimetoroka.
Mm.
Nataka uende wapi? Nimechoka maisha, nataka niende kwetu kwa wazazi wangu.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Kaa.
Mm.
Kwa unakuta una silaha zako pale unaweka, unakutengenezea msosi, unakula, manake moto hapo hapo, yani sisi tulikuwa ni unapanga, unakata tu mti hapo na unaukatanisha mara tatu, vipisi vitatu.
Yeah.
Kaka, vipisi vitatu. Visimika hapo, unapiga na jiwe, vinazama, unapiga na jiwe, unapiga na jiwe, unasogeza yale mamkaa ya moto mle, unachochea na kuni, unaweka sifuria, ugali hapo umeshasongwa umeiva. Wanaenda wanachota maziwa kwenye ndoo mle, kusogezea, piga bana mwanaume.
Mm. Mm, okay.
Piga. Kwa hiyo pale unakuwa umepata neema ya maziwa mgando, wewe mwenyewe unakuuliza unataka fresh, unataka mgando kabisa ulioganda.
Maziwa mgando. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakupatia.
Mhm.
Napiga maziwa, nakwambia kula, piga. Kwa kazi yetu hii.
Mhm.
No. Wakati huo una matendele fulani hivyo unaita makaza.
Mm.
Makaza au Kisukuma wanaita ganja.
Ndio.
Meupe kama ulishaona watu wa mapolini polini wanavaa.
Wanavaa sana.
Unafika mpaka hapa alafu wanavaa tena kutokea hapa kuja huko, alafu na maushanga mengi kabisa kwenye nanili, kwenye shingo humu yamejaa.
Mengi.
Yaani kuna wakati mwingine hata kugeuka hivi huwezi.
Mm.
Sasa unavyotaka kugeuka maana yake kama mgonjwa wa shingo.
Wanageuka mwili.
Fanya tu hivi unageuka mwili kwa sababu yalishakaza humu.
Mm.
Na tulizoea, yani huoni mzigo.
Sawa.
Na wanaongeza sasa ya madawa pia.
Mhm.
Kuna wana mzigo mzito.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Lakini sasa hivi tunafurahi kwa kweli unapokuwa kwa Yesu. Hapa nilipo sina ilizi yoyote, sina nini, yani niko vizuri, unaona?
Mm. Mm.
Sina mzigo wowote.
Na unapendeza.
Na ninapendeza, na ndio maana hakuna mavitu niliyoyavaa, unaona.
Mm. Ndio.
Unapofika pale wakanikaribisha, lakini nikamwambia kabisa hali halisi, jamani mimi nimetoroka.
Mm.
Lakini najua watanitafuta.
Mhm.
Wanakuambia sawa. Kwa hiyo unaweza ukajihifadhi hapa kwa siku kadhaa au utalala unaenda. Naambia ngoja nitulizie kwanza nisome ramani.
Mm.
Naambia sawa. Kwa maisha yangu sasa yanakuwa ni ya kujificha.
Mm. Ya kujificha.
Usiku ukifika naenda nakula nao.
Mhm.
Asubuhi tena wanapotaka kula sasa ule ugali sasa wa mchungaji wa ng'ombe ili aende akachunge. Na mimi nakula nao, ila mimi najiwai zangu kuingia mamitoni. Mito ya kule nakuta imefunika miti juu yamekutana kabisa huko yamefunika chini pa baridi.
Eh.
Baridi kabisa chini. Alafu kuna tumaji tweupe tuzuri. Yaani kuna mito kule ya ajabu ajabu tu kwa kweli.
Sawa sawa sawa. Mm.
Mito ya maporini kwa kweli Mungu tu anamwaga kupamba kwa ajili ya wanyama wake.
Ndio.
Mito tu ya ajabu ajabu. Ukikafuatilia hata kanaenda mpaka wapi? Yaani nakuta kuna likichuguu hii kubwa.
Eh.
Maji ndio yanatoka huko yanatokota kama fugo hivi.
Mm.
Yanatokota yanatokota. Kwa mfano kwa kuna kamto kanaitwa mto Magomeni. Kule kila kimto kina jina, ila sasa Magomeni ndio imekaa kichwani.
Okay.
Ndio nakumbuka mto Magomeni anatokea tu kwenye kichuguu.
Mhm.
Anatokea kwenye kichuguu. Na ni mto kabisa, lakini maji meupe mazuri inaenda.
Mhm.
Sasa ya baridi.
Ndio.
Kwa mimi najihifadhi mle chini sasa ili wasije wakaniona.
Ah, kwenye tembea tembea yao.
Kwa nakaa mle sasa natulia. Kama ni kulala nitalala.
Mhm.
Nikichoka nitatembea tembea, lakini mle chini.
Mm.
Ikifika sasa usiku naenda kambini, nafanyaje? Nakula narudi.
Mhm.
Sasa kuna wakati nimepiga hatua nimeenda, wakawa wamepima kwenye rada sasa wakaniona niko kwenye pori.
Mm.
Rada za kiganga.
Yani manake kiganga sasa, kichawi, kuna kioo fulani kikifagiwa.
Wamegugo kwenye uchawi.
Yani manake ni kama sisi tu, kama unaweza ukamtafuta mtu kwenye WhatsApp, tafuta mtu kwenye YouTube, yani kwenye mtandao wote wa kijamii.
Sawa sawa. Mtandao.
Sasa wao nao wana vitu vyao vya mitandao yao ya kishirikina hivyo.
Sawa sawa.
Sasa kuna kioo tu kikipitishiwa, kuna mkia fulani hivi kinanenewa maneno fulani, yuko wapi? Mbona tumuoni? Shida ni nini? Wakubwa tunawauliza. Ninyi mnaona. Yaani kwamba abingwa mlina kwa miso mteo kujimerwa mayo. Yaani manake ninyi mnaona, mna macho, hakuna jambo ambalo linaweza likawashinda.
Mnawapa sifa.
Mnawapa sifa. Yaani yale mamizimu kia proud. Ay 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 ay. Ni chapu. Yaani anapenda kweli sifa. Yaani wewe asifu tu. Oh, sina nini. Au mnataka maziwa, unazokeza na vimaziwa unakunywa unapuliza pu. Na unavipuliza, yani unakunywa maziwa afu unayapuliza. Ya, au mnataka maziwa? Kaya. Yaani anajisikia vizuri, utaona tu tayari.
Picha.
Picha. Naona na kucholea. Sasa yuko mlima fulani, kama ni mlima Barili, kama ni wapi, yuko mlima fulani kajificha, kafanyaje? Sasa ili upate njia, wanatengeneza tena dawa nyingine kutumia vimawe, wanakusanya kusanya vimawe, wanatupa pa. Sasa vile sasa ndo ramani. Yaani maana yake wanacholeshwa ramani, wakisha vikusanya mle, wanavikusanya wanavikusanya, alafu wanaviachilia pa.
Ah, sawa.
Wakishaachilia maana yake kuna vimawe ambavyo vimepewa jina lako.
Ndio ndio.
Kama ni Yohana, mimi naitwa mchungaji Yohana sasa hivi. Ukuta, mchungaji Yohana yuko wapi? Au Yohana yuko wapi? Naona. Haya, vile vimawe sasa ndio vinaitwa. Wewe Yohana, umejificha wapi? Vinapigwa tena, naachiliwa pa. Manake sasa vimawe vi Yohana vinaanza kuonyesha sisi tuko sehemu hii fulani. Ukipita tu huku unatupata, kuna kamto utashuka, fanyaje, tumejihifadhi hapo.
Ramani vinatoa.
Ramani vinatoa. Kwa hiyo wanafuata maelekezo.
Sawa.
Kwa siku moja wakanikamata, kwa kweli nimelala tu, manake ule uchovu, nikalala, nikapumzika, nimekoka moto wangu pale, nimepumzika, nimeweka silaha zangu hapo. Sasa kwa kuwa kule nimenenewa, huku sasa unakuwa hauna nguvu sana. Kwa hiyo unasikia uchovu, tunapumzika sasa.
Ah, sawa.
Manake hutoweza kupambana na mtu miongoni mwa wale kambi wanakotoka.
Ambako tayari washakunenea.
Walishakunenea, ila wengine una uwezo wa kufanya pambana nao.
Pambana nao.
Kama hata kama ni mnyama unaweza ukapambana naye, lakini sio hao.
Hao jamaa. Mm.
Kwa akafika, kwa kweli wakanikokota tu kama mzoga.
Mhm.
Nilipofika pale silaha zangu kwanza umeziweka pembeni kwanza hapo, alafu ndo wananiamsha. Wewe Yohana, ndo nakurupuka, wanasema nataka kushika silaha hivi, hamna kwa wananicheka.
Mm. Yeah.
Sasa tuenda nyumbani, wanifunga makamba.
Mhm.
Tukaanza kutembea sasa. Nikajua adhabu naenda kukutana nayo sio ya kawaida, yani hapa nimeyakoroga.
Ni balaa.
Yani naenda nawaza adhabu. Hawa jamaa si wawazii kwamba hata wamenikamata sijui wamefanyaje, wamefanya
Yeah. Ila unachokutana nacho.
ila mimi nawaza adhabu ninayokwenda kukutana nayo.
Sawa.
Kwa kweli ni basi tu.
Mhm.
Unaona, kwa hiyo unaenda wakati mwingine machozi yanakutoka, hata unazungumza nao vipi bana?
Mm.
Ah, safi tu, twendeni tu. Naambia bana nifungulieni tu tutembee tu kawaida.
Mm.
Kwa niambia siku moja bana, wakanifungulia twendeni tu, bali ya kunifunga hii ni nini? Tayari nimeshanidhibiti, nitafanyaje?
Mm. Mhm.
Hata kama nikikimbia sasa hivi maelekezo kule nyumbani yashatoka. Tufanye.
Yeah.
Kwa nikatembea nao nikaenda, kwa kweli nilipewa adhabu ambayo ni kali sana.
Mm. Ilikuwaje?
Kwanza adhabu niliyopewa, nilipewa adhabu ya tunaposemea msitu manake ni miti mizito mikubwa, kukata miti manake heka nzima.
Kwa adhabu ya kwanza ni kukata miti. Mm.
Kuna mti unaweza kuukata ndani hata masaa mawili, unapambana na mti huu mmoja, ukiuangusha kishindo cha hapo, yani kama vile bomu fulani wamepiga.
Mmoja mkubwa. Mm. Mm.
Nilikata ile miti wakati baba mdogo amekaa kwenye kiti amerelax, anasoma gazeti, anaangalia, hakuna kupumzika.
Mm. Mm.
Kata mpaka mikono humu ikavimba, ikavimbia humu, ikavimbia humu hivi, yani humu kwa ajili ya mtikisiko wa kupiga shoka ule unavimba.
Mm.
Kwa hiyo nilifaulu kuangusha miti kama 50 mikubwa ile ndani ya siku 3.
Mm. Mm. Mti mmoja una unene gani?
Yani mti ule maana yake ukiushika kwa hivi huwezi ukakutanisha mikono.
Mti mmoja huo.
Mti mmoja.
Mm.
Yaani huwezi ukakutanisha mikono hivi. Sasa kulikuwa kuna namna ya kuukata. Na kunapokata hivi, unakata tena kwa hivi juu.
Mm. Mm.
Ili lote linashuka, unakata tena. Unakata tena hivi unashuka. Maana pasipo kujua hivyo, huwezi ukazamisha shoka kwa ndani humu. Kwa tulikuwa tuna namna ambayo unaweza ukakata.
Ah, sawa.
Ile ni adhabu tu ambayo unakutana nayo.
Sawa sawa sawa. Kwa hapo shoka ni kali.
Shoka ni kali na kuna shoka fulani ambazo huku sijawahi kuziona, ila kule porini zipo. Mpini unakuwa umechongwa vizuri, ila kwa mbele huku mpini unakuwa na katobo.
Mm. Mm.
Na tobo ile na ile shoka inakuja imechongoka tu, yani imechongoka, sio zile za kuvalisha. Ni ya kupitisha kwenye kitobo hiki. Kwa hiyo shoka inakuwa ndefu, ina urefu hata wa size hii.
Mm.
Unaona, ndio shoka nilizozikuta kule. Kwa huku kwa kweli sijawahi kuonana nazo.
Mhm.
Unaona, kwa nakata. Nikakata vile.
Mm.
Hadi ikafika hatua nikalemewa kabisa.
Mm.
Yaani baba mdogo anasema na bado.
Mm.
Alipoona huku nimeshindwa kabisa kwenye miti sasa, miti 50 nimeiangusha ndani ya siku 3.
Mm.
Miti 50. Kwa sababu nashinda. Chakula unacholetewa hushibi.
Ni kidogo.
Ni chakula ambacho yani ni kidogo tu, kama vile cha kusogeza usife mapema.
Ah, sawa sawa sawa.
Unaona, huku baba mdogo ananiambia yani mimi huwa sitorokwi.
Mm. Mhm.
Na wakati ambao unaweza nikatoa hii miguu yako nikaining'iniza juu huko, ukawa unajivutia matako, ni kitu ambacho kilikuwa kinaniokopesha sana.
Mm.
Na kweli baba mdogo alikuwa ni mkatili.
Sawa.
Ni mkatili yani hawapo.
Mm.
Unaona, kuua mtu ni kugusa tule mwamba, alikuwa ni mkatili kwa kweli.
Okay.
Sasa nikasema hapa sasa kwa kweli niko kwa jeshi.
Mm.
Kwa sasa ndo kitu kingine ambacho kilichangia mimi nipate mafunzo, lakini pia nilikuja kujiunganisha na watu ambao wanajifunza fimbo, ni karate za fimbo.
Mm.
Kwa kweli nikajifunza fimbo kwa lengo, kwa imani yangu kwamba niwe katili kuliko baba mdogo, ili siku akija tu kutaka kunivagaa nijihami kwa fimbo.
Unammaliza.
Namaliza.
Mm.
Naona. Kwa kweli nijua kwamba haingilii, kwa sababu kwenye mkono alikuwa anapiga kweli yule jamaa.
Ah, sawa.
Yaani kwenye ngumi hawa watu walikuwa wanalia kweli.
Eh. Ah, sawa.
Unaona, anaweza akapiga watu watano, watu wangapi, yani kwa kweli alivyokuwa nani alikuwa na stamina sana kwenye bali ya upande wa mkono. Sasa nikasema ili nimweze ni fimbo. Sasa ili nijue lazima nijue namna ya kupiga.
Sawa.
Na nikajifunza ndani ya miaka 2 kwenye yale mafunzo, kwa kweli niliiva.
Na adhabu hii iliendeleaje kwanza?
Adhabu hii baada ya kuwa sasa hapa nimelemewa kwenye ukataji wa miti, nikapelekwa kwenye adhabu sasa ya kusomba mbolea.
Mhm.
Kwa napakia mbolea, natembea kama kilomita 2, nafika naweka, narudi tena kwa mguu.
Mm.